Kwa mzee, kumbe sarakasi nazo unapiga.
Kweli naweza nikasema maisha yangu asilimia 95.55 ni sanaa.
Mm.
So mbali na muziki ninafanya uchoraji kama nilivyosema. Nina uwezo wa kucheza na kupiga ngoma, nina uwezo wa kuigiza, kutunga michezo ya kuigiza, nimewahi kucheza movie kadhaa hivyo yani. Nina uwezo kidogo wa kucheza kinanda kidogo, kuandika muziki, sight reading, walau yani ikifika mahali ambapo hakuna wale magwiji, basi mimi naweza nikachukua nafasi hata nikawa kiraka.
Ah, aisee, mbona unafanya vitu vingi sana. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante sana.
Tumekuwa tukiona pia unaigiza sauti bana za watu mbalimbali. Eh?
Si sana, si sana.
Eh?
Hiyo si sana, si sana.
Tumeona ukimuigiza Cardinal Pengo, tumeona ukimuigiza baba
Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili,
kuna baba wa taifa la Tanzania.
Baba wa Taifa kidogo.
Hebu tupe vionjo basi kidogo kidogo tusikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, hatuwezi kumchagua mtu kwa sababu ya kabila lake, na hatuwezi kuacha kumchagua mtu kwa sababu ya kabila lake, kwamba sifa zote anazo lakini mkara mkara. Hiyo ni ya sauti ya Baba wa Taifa.
Safi kabisa.
Nitawakumbusha wakati alivyokuja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 90, alisema hivi: ndugu zangu wa Tanzania, mimi wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mtukufu Raisi Ali Hassan Mwinyi na wananchi wote wa Tanzania, ninaikabidhi nchi ya Tanzania kwa Mama Bikira Maria.
Safi kabisa. Tupe na nyingine.
Ndugu zangu, kama tunavyojua kwamba Baba Mtakatifu ametuasa sisi kuwa chombo cha uenezaji wa neno la Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Rozari Takatifu, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania ili uchaguzi uweze kupita kwa amani.
Hivi hiki kipaji yani ilikuwaje ukaamua kufanya hicho kitu?
Basi wakati mwingine unajua, kama nilivyosema, mazingira yangu nimekuwa sana katika sanaa. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa msanii mara nyingi ni mtu anayeleta furaha kwa watu. Wakati mwingine mnapokuwa hata shuleni au vyuoni au makazini, unaweza kuta mahali bosi anakuja na wavuruga, afu watu mudi ya kazi inaondoka. Sasa lazima utafute namna ya kuwarudisha watu katika mudi ya kazi. Kwa hiyo unachomeka vitu kama hivyo. Wakati huo huo, watu watatu wamekamatwa na nyara za serikali wakiwa wamejificha katika vichochoro. Mkuu wa jeshi la polisi Mheshimiwa Alfred Tibaigana alikuwa na haya ya kusema. Vijana wangu wa jeshi la polisi wamekamata majambazi matatu yaliyokuwa yana ngozi za simba pamoja na meno ya tembo, na bado tunaendelea kufanya general attachment. Wananchi mwe watulivu, tutatoa taarifa. Hapo nimerudisha nyuma kidogo.
Safi kabisa. Na sasa unatumiaje hicho kipaji kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi?
Kwa upande wa mambo haya ya comedy za sauti, sikutaka Kujikita nazo sana. Kama wanavyosema mshika mbili moja umponyoka. Kwa hiyo nimependa kujikita zaidi katika uimbaji. Ninajisikia ndani yangu zaidi kuimba. Pamoja kama ndio ninacheza kinanda, lakini ninajisikia amani zaidi ninapoimba. Yeah.
Safi kabisa. Ah,